Imeshuhudia Watanzania tuliomboleza kwa kuondokewa na mpendwa wetu hayati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Pombe Magufuli. Dunia imeomboleza na kuomboleza, na marais wa nchi 10 kama sio 11 nao walishuhudia na mwili wameuona. Na leo tarehe 25, kesho tarehe 26 ni siku ya mapumziko, ni siku ambayo ni maziko ya mpendwa wetu hayati Daktari Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninatiwa moyo na maandiko. Wako watu ambao walimlilia Dorcas kwa sababu tu aliwashusha mahema na Mungu akamwinua Dorcas. Kuna watu ambao walimlilia Lazaro aliyekufa siku 4 kaburini akakaa, kwa sababu ya kumpenda tu watu wachache. Yesu alimwita Lazaro njoo. Wako watu, yuko nabii ambaye mama wa mjane wa mama yule alimuinua baada ya ukata kupoteza maisha yake, lakini Mungu kutumia nabii wake Eliya Mtishbi, yule mtoto nafsi yake ilimrudia. Je, si zaidi kwa vilio vya Watanzania, watu mamilioni mabilioni wakimwadhimisha na kumlilia kwa mambo mema aliyowatendea. Nami naomba ikimpendeza Mungu, tarehe 25 ya leo na 26 leo, Mungu afanye jambo kwa mapenzi yake. Natazamia jambo hilo kwa 100%. Mungu ikimpendeza atafanya jambo ambalo dunia itashangazwa, dunia haitaamini, dunia itashangaa, dunia na maadui watajiuliza imekuwaje. Kwa hiyo sasa ninachokwambia kwamba wewe mwenye imani omba, mwenye kuamini haya omba. Na Yesu alisema, nanyi mkiwa na imani ona uwezo wa kufufua aliyekufa. Na Yesu ndiye mfufuaji wa jambo lolote lililokufa maishani mwetu, nafsi zetu. Alimtumia nabii Ezekia kuinua mifupa mikavu ambayo haikuwa na mwili, ilikuwa imekauka, lakini ile mifupa ikaishi tena. Kwa vilio vya Watanzania havijawahi kutokea. Baadhi ya watu wakiangalia watu ambao wanalilia, wanasindikiza mwili, wakilia mabarabara mengi kwenye mataifa ya wenzetu, wamezoea kuona watu wale wakiandamana kubeza serikali au wakikimbia vita. Lakini Watanzania sio hivyo. Umati wa watu ambao umejitokeza, unakimbia, unaenda kuna huku, wakimlilia mpendwa aliyegusa maisha yao, aliyegusa nafsi zao. Yuko Mungu anayeishi. Mimi si kwa mapenzi yangu, ila mapenzi ya Mungu yatimizwe. Mungu kimpendeza mpendwa wetu amnyanyue tu, na Mungu anaweza akasema leo na kuinua tena. Inawezekana, inawezekana kwa yeye aaminie. Sikiliza, alikuwa naitwa mchungaji wa taifa Nabii Komando Mashimu. Watu wananiuliza, mchungaji, ulimpenda sana rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Magufuli, ulimwombea na muda mwingine uliwakemea watu ambao wanaomnena mabaya. Mbona hatujaona umeposti picha yake ya msiba, umati watu wakiomboleza? Kwa nini? Jibu langu ni moja tu, bado Mungu hajanipa ujumbe wa kuandika. Bado Mungu hajanipa ujumbe wa kuandika. Mwenyewe anasema, mchungaji, tumekuona umeenda kuaga na ule mwili umeuona, bado hujaamini. Kaambia pamoja na yote, Mungu bado hajanipa ujumbe. Ninapoposti naandika nini?
Mimi binafsi bado sijapewa ujumbe wa kuandika, lakini ninaomboleza na wala naomboleza, ninalia, lakini nina uchungu, sina huzuni, sababu hata kama Mungu amemchukua yeye, mimi nikwambie ukweli, anaenda sehemu salama, anaenda sehemu salama. Imani yake ilisimama dunia nzima, hadi maaskofu hawakuwa na imani ya kumshinda yeye. Maaskofu alikimbia, mitume wa bongo alikimbia, mliwasikia? Manabii wa bongo wengi walikimbia, na wengine kumnyoshea mkono rais kwa imani yake. Wako mapadri walimsema vibaya, lakini leo nimeona watu wawili, wanasiasa wawili, Tundu Lissu na Zitto Kabwe, wanashangilia. Na mimi niwaambie, hizi nyimbo za Parapanda nimeanza kupiga tarehe 21 mwezi wa pili hapa. Na maana mimi kama nikuomboleza nimeanza kabla yenu nyinyi. Bwana asifiwe sasa. Na nitamaliza tarehe 22 ya mwezi wa 5 maombolezo. Kuna jambo hapo sasa ambalo Mungu ashonipatia, lakini ameniambia tulia kidogo. Kwa baadaye nitawaarifu tu. Lakini nyimbo za maombolezo zitaisha tarehe 22 mwezi wa 5 2021. Mimi ndio mtu wa kutana. Bahati nzuri nilianza kupiga nyimbo za maombolezo nikiwa nimevaa hivi hivi, hii suruali na hili shati, nikiwa nimeanza kupiga wimbo wa Dazinunda maji ya shingo kamanda, nikiwa pale wa maombolezo yale. Walinijia juu, walinitukana na mambo mengi, lakini haina shida. Na bahati nzuri nabii wa kwanza wa mauti ya rais wetu alikuwa ni yeye mwenyewe, aliuona msiba wake, aliuona. Baada ya sasa Mungu nami pia nikapata kuona. Baada hapo tena Mungu akamwinua nabii mwingine anaitwa Lolinga, naye akaona. Baada hapo akasimama Mwakibolwa, askofu wa kanisa la Mto ya Baraka, akapewa nafasi ya kuombea kwenye watu wa uzinduzi wake kule, aombee ule uzinduzi, aombee, lakini hakuweza kuomba. Machozi yalimtoka, akaanza kulia kama mtoto mdogo, kwa sababu aliona mbele nini kinatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa we mwenyewe hata ndoto hauna ya maisha yako bado imeshaondoka. Kwa leo asema ni hivi, ikiwa ni mapenzi ya Mungu, kwenye tarehe 25 ya leo na ya kesho 26, kuna jambo linaweza likafanyika jema kabisa. Yaani mkubali mkatae. Mungu si kwa mapenzi yangu, si kwa maamuzi yangu, barikiwa sana, ila Mungu ikimpendeza yeye, kwa mapenzi yake yeye, kuna jambo linaweza likatokea leo au kesho, kwa habari ya rais wetu mpendwa hayati Daktari Magufuli. Kwa machozi ya watoto wadogo wanamlilia, wazee wanamlilia, vijana wanamlilia, na wanamlilia kwa mazuri, si kwa mabaya. Mwingine aliketi ghorofani akiomba, akaanguka kafa, lakini mtumishi wa Mungu Petro Paulo akaenda akamsihi Bwana, akainuka. Narudia tena, si nitakaka mimi wala nani, kwa mapenzi ya Bwana ikimpendeza. Leo tarehe 25, kesho 26, kuna jambo linaweza likatokea zuri. Ukubali ukatae, mimi sikulazimishi uniamini. Kwa mapenzi nani? Mungu. Mungu ikimpendeza, akaona kwamba bado kuna jambo la kumtukuza, hilo jambo 25 leo, kesho 26 linaweza likatokea. Bahati nzuri dunia yote imeshaomboleza pamoja na Umoja wa Mataifa, bendera wameiweka, wameishusha bendera.
Umoja wa Mataifa wameshusha bendera. Kuna watu ambao walizania rais wetu apendwe, na wengine walisema mengi sana kwamba yeye rais sijui nini, wamenunua kula. Sasa kwa umati huu weka majibu mwenyewe, alafu wewe unasema tu mambo gani? Sikiliza, sikiliza, hapa ndipo utapotofautiana mwenye imani na asiye na imani, vitu viwili tofauti. Lakini naona huo, naiona hiyo neema, naona hicho kibali, naiona ile nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani. Dorcas, akina mama wajane walimlilia kwa sababu tu aliwashonea mavazi na mahema. Alivyokufa wakalia, Mungu akamwinua, akaendelea kwa faraja. Nabii Eliya alipewa chumba cha kulala tu, akiwa anapita yule mama azaa mtoto na mtoto akafa. Yule mama akamwambia, Bwana wangu, je, ulikuja kuniaibisha nizae mtoto aliafe? Akasema usijali. No, Elisha ya akamwinamia, mtoto akainuka. Iko mifupa mikavu, haikuwa na nyama, haikuwa na nyama, ilikuwa imekauka miaka nenda rudi. Lakini Mungu akamtumia mtumishi nabii wake, Nabii Ezekia, akamwambia, je, mwanadamu aona nini? Akasema anaona mifupa. Je, mifupa hii inaweza kaishi? Akamwambia Bwana wa juu, basi tabirie ili iishi. Akatabiri kaishi. Na bado Yesu alipokuja akatuambia, mwenye kuamini una uwezo kuambia mlima ung'oke ukapandwe baharini, na mtakuwa na nguvu ya kufufua wafu. Ni kilio changu, maombi niliyokuwa nimeyatangaza, nikaomba na Mungu akaendelea kunijibu, lakini tena bado naona habari njema mbele yetu, na ikimpendeza Mungu, leo Jumaa, leo tarehe 25 na kesho siku ya mapumziko, kuna jambo jema Mungu anaweza kalifanya. Liko jambo jema kama jinsi dunia ilivyoshuhudia, tunavyoomboleza, watashuhudia pia tunavyokwenda kumshangilia Mungu. Mungu wa mbinguni ikimpendeza, kama ni mapenzi yake, hilo jambo naona jema mbele yetu. Ina maana baada ya maombolezo ikaja kicheko, neno la Mungu linatimia tena. Badala ya kilio inakuja kicheko, badala ya kilio inakuwa ni furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila jicho kama ilivyotangaziana kwenye dunia, watangaziana, kuna wale maadui wakatangaziana, lakini watatangaziana na kwa habari ya jambo jema ambalo Mungu atalitenda kati ya leo tarehe 25 au kesho tarehe 26, kabla ya mwili wa baba yetu mpendwa, rais wetu hayati Daktari Magufuli haujahifadhiwa. Kuna jambo jema ambalo linaweza likatokea ikimpendeza Mungu. Ninaona hiyo habari njema mbele yangu, si kwa mapenzi yangu, si kwa nguvu zangu, lakini ninaona neema hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee kumshukuru Mungu na kumshangilia Mungu. Yes. Yes. Asante.